Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hela, refa kawabeba, lakini tuko pale pale, ubingwa tunachukua.
Number one.
Ubingwa taiweje? Hawawezi kupanda kileleni, sisi ndo wenyewe.
Leo umezidiwa wapi?
Hatujazidiwa sehemu, sema hivi wao wametuweza.
Wanabebwa mbeleko hivi.
Wamebebwa
Magoli yote mawili sio ya kwamba kusema labda kulikuwa na offside na nini, imepigwa shoot, imepigwa nini.
Yaani sisi haijalishi wao wametufunga na wao walikuwa wanataka watangaze ubingwa kwetu. Sasa sisi wametufunga pointi 5 zetu ziko pale pale. Walichokitaka kimefanikiwa, lakini sisi hatunachukua ubingwa.
Kwa mnasema leo kilele cha kumkanda mnyama, yamebadilika mambo.
Mambo huu mpira blaza, kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kufunga na sare. Sisi tumekubali sawa, lakini ubingwa bado tupo.
Ubingwa bado.
Bado hawezi. Yaani sisi ubingwa bado.
Sababu walijipanga kwa sababu wakutaka kwamba sisi tusitangaziwe bingwa kwao.
Aibu miaka 6 sio mchezo.
Umeona? Kwa sababu sawa, hamna shida, ni mpira, ushatokea matokeo, kuficha aibu ndio maana imetokea hivyo.
Kuficha aibu au kuficha aibu ndio alichokitaka wao.
Lakini anyway, ubingwa sisi tuko pale pale.
Pale pale bado ubingwa uko pale pale.
Yaani tuko pale pale, sisi mabingwa.
Mnasema mara refa wengine hivi, ni nini shida?
Refa kabebwa. Refa kabebwa, hawajaona.
Refa kawabeba, refa kawabeba, refa kala hela, refa kawabeba.
Hajaona refa kama kabebwa.
Anafunika kabisa faulu tungetoka nazo kama
Kwa refa mngeondoka na alama 3 leo.
Kama kufungwa tungefungwa kihalali, sawa, kufungwa kama ningefungwa kihalali, kama ile kwa leo mazingira kwa leo tumefungwa, refa kawabeba.
kawaida.
Baada ya mchezo huu kituo kinachofuata Nigeria sasa, Rivers United.
Sasa wao tunaenda kwao tunawafunga.
Mnawataka.
Hamna tatizo.
Kushinda wao wachawi watabaki na watoboi.
Kuna uchawi kumbe.
Ulazi upo blaza, sikwambie mtu. Ulazi upo, wewe kama uamini wewe.
Mambo ya uchawi uwanjani.
Upo ulazi upo. Wewe unaona wachezaji kama wamefungwa booster miguuni, kama wamefungwa minyororo. Swali wewe, jambo la kawaida. Waarabu walikufa hapa. Kwa nini ashinde hapa?
Kwa hiyo Kibu Dennis mlimdharau leo kafunga tena hapa ananyanya hivi.
Kila mchezaji anafunga, ukipata nafasi unafunga. Lakini sisi tunachosema wao wametufunga, lakini bado ubingwa wetu uko pale pale. Yaani wao wanatupotezea tu hivi.
Yaani kuna timu ikifunga kama imefungwa.
Shukrani.
Asante sana.
Kuna timu hata ikifunga kama imefungwa, Yanga bado mbele, daima mbele.
Subiri kwambie.
Yaani sisi hapa wametufunga, sisi bado tuko pale pale.
Kitakuwa ndefu hii ndugu zangu.
Haiwezi kuwa ndefu.
Haiwezi kuwa wiki ndefu. Kuwa wiki ndefu, lakini refa kawabeba kaka ubingwa.
Wabingwa.
Tumeamka vibaya, wachezaji wote wamecheza vibaya sana wote, sio uchawi, hata sio uchawi, hamna. Timu imeamka vibaya leo. Nabi kabadilisha namba 10.
Marefa wachezeshi, marefa hajui kuchezesha.
Shida sio kikosi.
Marefa ndio maana ligi hii hawezi kuchezesha. Marefa hamna bongo. Marefa bongo hamna.
Baba, umesikia? Nakwambia hivi, hao marefa ndio maana dada kafungiwa. Dada kazingua. Katunyima penalty 3 au 2. Umeelewa? Sisi tunampia nani kwa unafanya mambo kama yale? Na kingine sio kesi, hatuwezi kumlaumu Nabi. System ya kiungo tulizingua leo. Umeelewa? System ya kiungo tumezingua, tumefanya makosa, wenzetu wametuadhibu. Na dabi ndio mpira wa makosa. Ukifanya makosa mistake moja unaadhibiwa. Kwa hiyo cha kufanya ni kumwomba Mungu tuangalie game itavyokuja tujue tunafanyaje.
Bingwa vipi? Bado hujaweka
Brother, ubingwa ni lazima kwa sababu sisi ni wananchi. Nashinda mechi 2 na draw moja nimemaliza.
Tabia mechi za kule Mbeya Mbeya na Singida.
Game nyepesi kwangu brother. Mimi nimeenda kushinda Uarabuni babu, kwa Mwarabu Misri pale, Sembuse Mbeya. Mimi na yani hii ni mistake na huyu mtani kifupi. Mambo ya kisoka na kanizidi kamati leo. Tumwachie Mungu.
Mambo ya kamati.
Mambo ya kamati, katuzidi kamati. Katuzidi kamati. Ametuzidi kamati. Na mpira ni mchezo wa makosa.
Baleke yuko wapi? Baleke.
Ila cha msingi waambie hivi.
Baleke.
Umesikia?
Yuko wapi Baleke? Baleke, Baleke alikuwepo kwani leo? Leo alikuwepo Baleke? Baleke, Baleke.
Hakuna Baleke.
Where's Baleke?
Hakuna Baleke.
Where's Baleke?
Umesikia?
Baleke.
Baleke.
Where's Baleke? Where's Baleke?
Baleke alituambia anatufunga.
Baleke, Baleke. Where's Baleke?
Baleke alituambia anatufunga ila ameshindwa kutufunga. Ila mwambie ajitahidi apambane nusu fainali na Azam. Na kutana naye tena. Namtafuta tena mtani. Lazima nimkalishe. Namtaka kwa na uvumba. Namuomba Azam amfunge Azam kutana mimi fainali. Nampiga. Na refa lazima afungiwe.
Onge baza, matokeo sio sio mazuri.
Shida ilikuwa nini leo?
Wachezaji wetu hawajajituma. Tumefanya makosa basi tumeadhibiwa.
Ubingwa sasa kama vile mnaweka rehani.
Ubingwa bado upo brother.
Bado upo.
Ubingwa. Ubingwa wenyewe yani Kazi ishaisha. Hata mtani mwenyewe alisema kwamba ubingwa unachukua lakini huwezi kunifunga.
Lakini leo kilikuwa ni kilele cha kumkanda mnyama, matokeo yake mmekandwa nyinyi.
Ni kweli. Tulijua kweli unakuja kumkanda kutokana na ubora wa kikosi chetu na mbinu za mwalimu wetu, lakini ndio hivyo. Mungu tunajua ni wa wote. Leo haikuwa upande wetu, imekuwa upande kwao, wameshinda.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Asante.
Shwari.
Shwari.
Mbona mnatoka haraka sana leo?
Hali ni mbaya huko ndani. Hali ni mbaya sana.
Leo sio kilele cha kumkanda mnyama.
Kiukweli tumejitahidi lakini game sio letu.
Nadhani shida ilikuwa wapi hasa?
Nafikiri kikosi kilivyopangwa kipindi cha kwanza kimetusumbua.
Kama mmeweka rehani sasa.
Hamna, bado tuna pointi 5. Na bado pia nafasi ipo. Ushindi uko pale pale mzee. Yeah.
Lakini leo mnaenda huko mnajifichia, mtaongea nini? Mlikuwa mnasema leo kilele cha kumkanda mnyama, kumkanda mnyama, mmekandwa nyinyi sasa.
Ndugu yangu hali mbaya. Yaani hapa jezi zote nzito.
Nani apewe lawama sasa?
Wachezaji wamejitahidi, wamecheza vizuri lakini game walikuwa letu.
Kwa yenu leo.
Yeah.
Kwa hiyo mnasemaje sasa, mnawaambia nini mnyama leo?
Mtani tunampa hongera yake. Yeah, amejitahidi mtani.
Bana, shukrani.
Asante sana.
Bana, kama unavyoona. Brother, tuzungumze kidogo kwa mchezo leo, tuzungumze kidogo brother. Kidogo tu mwanangu. Kwanza shida ilikuwa wapi?
Sina hata
shida ilikuwa wapi sasa kaka? Wewe tuzungumze kidogo, shida ilikuwa wapi?
Yaani mimi siwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu wao leo wamejifurahisha, ila sisi ndo bado 5 leo, yani wamepunguza yani.
Kwa hiyo ni mwaka kuondoka na ubingwa.
Ubingwa upo. Sisi hatuna wasiwasi, wenyewe wamepunguza tu kidogo.
Lakini mlisema Tusimame kidogo kaka, mlisema mtawakanda lakini.
5 nyingi. Hamna shida, sisi wana
Wameamka vibaya. Wachezaji wote wamecheza vibaya sana. Wote, sio uchawi. Hata sio uchawi. Hamna, timu imeamka vibaya leo. Nabi kabadilisha namba 10.
Marefa hajui kuchezesha.
Shida sio kikosi.
Marefa ndio maana ligi hii hawezi kuchezesha. Marefa hamna bongo. Marefa bongo hamna.
Baba umesikia? Nakwambia hivi, hao marefa ndio maana dada kafungiwa. Dada kazingua. Katunyima penalty 3 au 2. Umeelewa? Sisi tunampia nani kwa unafanya mambo kama yale. Na kingine sio kesi, hatuwezi kumlaumu Nabi. Sisi timu ya kiungo tulizingua leo. Umeelewa? Sisi timu ya kiungo tumezingua, tumefanya makosa, wenzetu wametuadhibu. Na dabi ndio mpira wa makosa. Ukifanya makosa mistake moja unaadhibiwa. Kwa hiyo cha kufanya ni kumwomba Mungu tuangalie game itavyokuja tujue tunafanyaje.
Ubingwa vipi? Bado hujaweka
Brother, ubingwa ni lazima kwa sababu sisi ni wananchi. Nashinda mechi 2 na draw moja nimemaliza.
Sabia mechi za kule Mbeya Mbeya na Singida.
Game nyepesi kwangu brother. Mimi nimeenda kushinda Uarabuni babu, kwa Mwarabu Misri pale, Sembuse Mbeya. Mimi yani hii ni mistake na huyu mtani kifupi. Mambo ya kisoka na kanizidi kamati leo. Tumwachie Mungu.
Mambo ya kamati.
Mambo ya kamati katuzidi kamati. Katuzidi kamati. Ametuzidi kamati. Na mpira ni mchezo wa makosa.
Baleke yuko wapi? Baleke.
Ila cha msingi
Baleke.
Waambie hivi. Umesikia?